Karibu sana ndani ya Airtime, the only place ambazo nakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. And today tuko na story mob, story ambayo tunaanza nayo siku ya leo ni kuhusiana na mtaalamu wa michezo wa masumbwi na ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania. Ni mwanamasumbwi wa uzito wa kati. Mpaka mwaka 2018 alikuwa anashika nafasi ya 235 kidunia na nambari 1 barani Afrika katika ndondi za uzito wake. Namzungumzie champion Hassan Mwakinyo.
Weight champion, please welcome Hassan Champez One Time Mwakinyo.
Watu wengi wanajiuliza kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi, lakini leo ndani ya Airtime ya Makorokocho TV utamsikia ni kitu gani ambacho amezungumzia zaidi kuhusiana na mapenzi, lakini kazi yake kwa ujumla.
Lazima tutadhulumiwa, yani lazima tu mahusiano yawezi kuwa ya kuendelea. Hata kuna shehe wangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba wanawake bwana ni watu wakipata maswahibu wanaumia sana kwenye mapenzi, lakini pia wakipata mtu anayewathamini wanashindwa kuiona thamani ya yule mtu. Akasema yeye ni mtu wa masiara, akasema mwanamke unaweza ukawa unamlisha mara 5 kwa siku, ana mtu anampiga, anamnyanyasa, lakini hataki kuachana naye. Lakini wewe unamlisha mara 5 kwa siku, umemnunulia simu nzuri, lakini atasema kuna buzi nalichuna. Yani anakuita wewe jina la mnyama wakati wewe unathamini maisha yake. Unaona, kuna mtu anampiga mateke lakini yule ndo anakuwa bora kwake. Sasa sijui inakuwaje. Siamini katika hilo kwa sababu siamini kama kuna komando katika mahusiano, kwa sababu unaweza ukawa mwili wako wote uko physical, yani unaweza ukapigwa chuma kisiingie, lakini moyo hauwezi kuvumilia hata hewa, yani lazima uhisi kama kuna hewa imepita. Kwa hiyo maumivu ya moyo yana nafasi yake, hayahusiani na maumivu ya mwili. Hata aweje, kama ataweza kukusikiliza na kufata, anaweza kuwa vile unavyotaka. Huyu kwanza, sifa ya kwanza awe msikivu. Hata kama hajui kupika, akikusikia atajifunza kwa kuwa umesema atapika. Hata kama hajui dini, atakusikia umesema atalifanyia kazi.
My name is Nahida Abdullah. What can I say? Let's meet tomorrow. Bye bye.
I have a feeling